Na mtazamaji, siasa za Kenya zimekuwa ngumu na za kutisha zaidi baada ya timu ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya inayoongozwa na Raila Amolo Odinga kuanzisha maandamano ya kumpinga Ruto kote nchini. Kulingana na taarifa za hivi sasa, the Registrar of Political Parties Ann Nderitu ameweza kufunguka kuwa mchakato uliofuatwa na Kanini Kega na Sabina Chege kuwatimua watu kama Jeremiah Kioni, David Murathe na Uhuru Kenyatta ni wa kikatiba. Aliendelea kusema kwamba ombi lililotolewa na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Odinga la kumtaka aweze kujiuzulu yeye Ann Nderitu ni kinyume cha sheria. Nchi inayotawaliwa na utawala wa sheria, demokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi na kustawi katika sekta mbalimbali zinazowanufaisha wananchi wake moja kwa moja au kwa njia zisizo za moja kwa moja. Hata hivyo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni taarifa kutoka kwa Citizen TV Kenya. Kama unavyotazama ni kinukuu, ilisema hivi: msukosuko wa Jubilee, ikinukuu msajili wa vyama Ann Nderitu kumradhi, atetea uamuzi wake. Nderitu anasema maamuzi yake yanazingatia sheria. Nderitu alisema nikinukuu, tumebuni kundi kukagua maamuzi ya juzi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani ni sawa kwa Ann Nderitu kujiuzulu au je, una maoni gani kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.